Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kumpongeza Donald Trump ambaye kwa sasa hivi ni rais wa Marekani baada ya kuweza kumshinda Kamala ambaye aliyokuwa akichuana naye katika kampeni za urais na ugombea urais kwa nchi ya Marekani. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kumpongeza dhahiri shaili na kuweza kuweka bayana kuweza kushirikiana baina ya nchi ya Marekani pamoja pia na nchi ya Tanzania, ambapo pia katika jambo lingine ambalo watu wengi sana walilijua kabla tu Donald Trump hajaweza kushinda urais kwamba tayari alikuwa ameshaandaa asilimia kubwa ya ushawishi mkubwa katika eneo la ugombea urais. Hivyo kwa wale watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Donald Trump ni lazima arejee tena kutokana pia na kile alichokuwa anakihitaji, yaani kama tunavyojua hakuna mtu ambaye alikuwa anaitaka sana tena kuimiliki nchi ya Marekani na kuiweka katika kiganja chake kama Donald Trump, na hakika jambo lake na swala lake limeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni swala ambalo alikuwa akipigania na akiwekeza asilimia kubwa ya nguvu zake na hata kuweza kumtumia pia tajiri ambaye amekuwa akitrendi sasa hivi kuwa tajiri namba moja kwa dunia nzima ambaye ni Elon Musk kwa kuweza kumsapoti kwa namna nyingine, lakini pia na kuweza kutia nguvu ya pesa, ambapo aliweza pia kumshukuru Elon Musk. Hiyo ilikuwa ni kauli kutoka kwa Donald Trump ambaye aliweza kushirikiana naye katika kampeni za ugombea urais kwa nchi Marekani. Kwa hiyo hata katika ushindi wa Donald Trump kwenye upande wa ugombea urais, Elon Musk ambaye ni tajiri namba moja duniani na yeye ameweza kuchangia. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi liko wazi kabisa, Donald Trump sio tena mgombea bali ni rais wa nchi ya Marekani. Cha msingi tukutane kwenye comment kwa maoni yako. Je, unaona ni haki kabisa ama ni sawa kwa Donald Trump kuweza kurejea tena kwenye kiti cha urais kwa nchi ya Marekani ama sio sahihi?